Nimesikiliza upande wa Mzee Martin, mipango yao, historia ya kupata eneo na maombi yao ni kwamba wao wanaomba hukumu itekelezwe. Nimesikia upande wa pili, wao wanakiri kwamba waliuziwa maeneo hayo, lakini wanatambua haki ambayo Mzee Martin anayo na wao maombi yao ni suluhu. Sasa mimi nikiwa ndio niliyetaka swala hili tukae nalo mezani tutumie busara, na tumekutana hapa na Toglo, nimeona kuna mapungufu makubwa mawili au dosari mbili. Moja, Mzee Martin hana haki ya kulifikia eneo mpaka sasa, hana takwimu. Anasema anasikia kwa Wasamaria wema wakimpa taarifa. Kimsingi hiyo pia inamkosesha haki yake ya msingi na anahitaji sapoti ya kulijua eneo lake. Dosari ya pili ni kutofautiana kwa takwimu. Mzee Martin anasema hawa watu walikuwa sita tu, na hayo maendelezo anayoyataja ni madogo sana, na kutoka watu sita kuambiwa kuna watu 200 mpaka 700 nayo ni dosari. Maana yake ni kwamba kwa sababu hizo mbili, eneo la kumaliza huu mgogoro kukaa na Toglo sio mahali sahihi. Kwa maana hiyo, azma ya serikali na kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na maamuzi yote yaliyofanyika, azma na nia yangu ya kufikia busara ya jambo hili iko pale pale. Kwa maana hiyo, natangaza kwamba Jumatatu saa 4 asubuhi, Mzee Martin, kama ufiki eneo hilo utaenda na mimi, tutaenda wote na kamati ya ulinzi na usalama na wewe na familia yako yote, tufike hilo eneo tulione kwa mipaka yake, tujiridhishe tukiwa na wewe na mpate hiyo haki ya kufika katika hilo eneo, ili na wewe kama habari unaoambiwa na hao wa Samaria ni kama ni za kweli ama za uongo, kama maendelezo yaliyofanywa yamefanywa hao ya kufanywa, uwe na uhuru kabisa wa kulijua eneo lako tukiwa na mimi na kamati nzima ya ulinzi na usalama. La pili, kwa nyie ambao mnalalamikiwa, mwenyekiti uliyekuja kuongea hapa, na waomba siku ya Jumatatu kila aliyeuziwa asimame kwenye eneo lake. Wote hao watu tuje tuwajue wako wangapi, sio hizi takwimu tunazopewa hapa. Tujiridhishe, kila mtu asimame kwenye eneo lake na dokumenti yake, iwe ya kuuziwa kienyeji, iwe umeshapata hati. Lakini naamini hati utakuwa mtu huwezi kupewa hati juu ya hati. Kwa hiyo kila mmoja na karatasi yake kwenye eneo lake, ili tuwabaini kweli mpo kwa idadi ile na eneo lililotengwa tulijue. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Jumatatu saa 4 nafika hapo Majohe nikiwa na Mzee Martin, na kila mwananchi atangaziwe kwamba mkuu wa mkoa anakuja kwenye eneo hili. Kila mmoja, uwe Temeke, uwe Kisarawe, uwe wapi, tukuone ukiwa na dokumenti yako kwenye eneo ulilouziwa. Kwa njia hiyo, ule usemi kesi ya shamba hufanyika shamba, kikao hiki kiwe kule.
Hayo ndo maelekezo yangu. Jumatatu saa 4. Mzee Martin usiondoke, tutaondoka wote. Tutaondoka wote. Na maelezo waliokuwa wanasema siku moja walikutishia na wao walikuwa wamejipanga, uyaseme kule tusikie kwa nini wanataka kukuumiza. Tutajua huko, ili hata tukipata suluhu maisha yaendelee mkiwa mnaelewana. Hii ardhi ipo, lakini ubinadamu upo. Mnaweza mkafikia suluhu lakini hamuongei. Lakini ni bora tulimalize, lakini kila mmoja awe yuko salama. Na hata jeshi la polisi lilifanya wajibu wake wa kufanya hiyo assessment. Jambo hili likifanyika kuna kitu gani? Kwa hiyo mimi nawaambia, mimi na hakika tutafika tu mwisho.